Mfanyabiashara anayemiliki mabasi ya Shabib, Ahmed Shabib, ambaye pia ni mbunge wa Gairo, amesema alifanikiwa kununua basi lake la kwanza akiwa na umri wa miaka 19 pekee kutokana na kufanya kazi kwa bidii, na kusisitiza kuwa hakuna mbadala mwingine wa mafanikio zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Mbunge huyo ameyasema hayo kwenye kongamano lililoandaliwa na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Gairo kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama Taifa cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho na kumpongeza mbunge huyo kwa kutimiza miaka 17 ya ubunge katika jimbo la Gairo. Shabib amesema wakati anasoma alikuwa akijishughulisha na biashara ndogo ndogo na kilimo, jambo lililomfanya akiwa na umri wa miaka 19 pekee aweze kununua basi lake la kwanza la kusafirisha abiria. Shabib ameongeza kuwa watu wengi wamekuwa wakidhani mafanikio aliyoyapata yametokana na kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri na kurithi mali, jambo ambalo amesema sio la kweli, bali siri ni kufanya kazi kwa kujituma na kwa bidii bila kukata tamaa. Msikilize kwenye video hii hapa.
Katika wale vijana, mmoja anayefanya kazi, wawili wamewapa wanawake mimba. Kwa hiyo ukichukua na wale watoto wote mnategemea heka tatu hizo sikuta za babako. Hayo maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo badala kijana ukafanye kazi ulete hela, unategemea heka tatu za babako, babako akulisha. Na we dada unaenda kuleta vitoto vyako, umetumuliwa huko, umepigwa mimba, unaleta na umejaza hapo hapo. Alafu mnaanza kulalamika maisha siku hizi. Maisha siku hizi yatachaje kuwa mabaya? Maana yake zamani mlikuwa baba na mama tu na vitoto vichanga, mnakula heka tatu, mnakula, mnashiba, mnavaa, mnapiga kitu ange, kila kitu. Sasa hivi mmezaa vijana, badala ya kwenda kufanya kazi na wenyewe nao wamekuwa kero kwenye zile nyumba. Alafu naenda kwa mganga eti upate chuma ulete. Ukisikia Shabiby unasema Freemason. Ah, Shabiby yule alipata ulisi, mimi sikupata ulisi bwana. Wengi mnanijua. Wengi wanajuaga Shabiby kalisi. Mimi babangu mmoja alikuwa anatembelea gari hapa, watoto wanaicheka. Ngadu, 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 si unajua yule mzee wa nani? Wa baharini hapa. Nimesurvive. Mimi nimenunua basi nikiwa na miaka 19. Ndio nimemaliza sekondari, naenda huko kusoma soma kwa Nairobi. Mimi miaka 21 mimi na basi 5. Sasa wewe kwa nini usemi yule jamaa ni muige niwe na wivu? Kwani yule nani? Yule Shabiby ni nani? Shabiby ana vichwa viwili. Alafu mimi sikuzaliwa kwenye ukoo tajiri kama mnavyofikiria. Muulizeni mjomba wangu anajua. Au dada hapa amezaliwa kule alikozaliwa mamangu Kitandi. Wale mnayenikumbuka mlikuwa mnaniona mimi nikitoka sekondari na trekta swala jinatoka hapa na kwenda mpaka Kiteto. Nimevua shati, nimevaa shuka langu la kikaguru lile, niko na dunda. Kulima huko kama kawaida. Kila kitu tunaniambia nini cha Gairo? Kulima najua, kila kitu nafahamu, kufuga najua. Survive, lazima uwe na hivyo. Lakini kilichokuja kunisababisha niwe na hivyo ni jamaa tu. Yuko ndugu yangu mmoja Mwarabu alinipa lift ndani mbele kakaa peke yake, mimi kaniweka nyuma ya bodi. Kisa tu kwetu hatuna hela. Ile siku nilisikitika sana. Toka siku nilianza kupambana, nilikuwa nauza mpaka karanga huku nasoma. Wala nani fahamu wanajua. Hasa wewe ulioko hapa unaweza ukawa tajiri muda wote.